Ebana, mambo vipi? Uko Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia kwenye YouTube channel, lakini sana sana Instagram bwana. Watu wanasema ni time tu ya kuswallow the painkiller. Ebana, ngoja niwaambie kitu kimoja, especially kuhusiana na video ya Diamond Platnumz #Fine. Ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi ni gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa nini hii ngoma imekuwa ni gumzo? Mimi mwenyewe nina swali la kujiuliza kama wewe ambavyo unajiuliza. Watu wengi sana wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hii ngoma ya Diamond Platnumz #Fine. Sijui ni kwa nini, lakini imekuwa one among the big story ambayo haitoki kwenye masikio ya watu, na ni kwa sababu watu wengi sana wameamini kwamba Diamond Platnumz amecopy the style ya kuvaa kijeshi kama ilivyokuwa kwa Alikiba. Ebana, hizi stories zilianza wiki hii iliyokuwa inaisha. Stories zikaanza, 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 zikawa zinaenda, zinaenda, zinaenda. Tukahisi maybe to reach a time zita stop. Stories ziko stop. Stories zikawa zinaenda, zinaenda, zinaenda. Okay, anyway, then now here we go, here we are. Bado tumekuja kudhihirisha kweli. Lakini watu wameanza kumdefend Diamond Platnumz kama kawaida. Sisi tunajua hivi vita si huwa tuviingilii sana. We always speak pale ambapo tunahitajika kuzungumza. Chanzo cha Diamond Platnumz kuweza kusema kwamba amevaa jezi ama amevaa mavazi ya kijeshi, ameiga kwa Alikiba, ameiga sijui kwa kina nani. Okay, sasa ngoja tu tuseme #Fine official music video ipo na tumeona it's a good one. Ni moja kati ya ngoma nzuri sana, tunampongeza. Sasa tusikimbilie tu kumjudge Diamond Platnumz kwamba ameiga kuvaa kijeshi, cause tukianza kufanya research ya nyuma, tukianza kufanya throwback time, tuki throwback years and years, 2014 kwenye show ya Fiesta Dar es Salaam Diamond aliperform akiwa amevaa mavazi ya kijeshi mpaka tukaona ilileta mgogoro, baadaye akaweza kuitwa. Leo pia tumeona hivyo imeleta mgogoro, unaona? Sasa lakini sio isitoshe tu hiyo 2016 pia alishawahi pia kutupia mavazi kama hayo, lakini alikuwa ni ya polisi. Na anyway sio polisi wa hapa Tanzania. Sasa watu wameanza kuchukua sasa, unajua tunapozungumza mambo huwa yanaibua mambo mengine. There is how music is, yani ndivyo vitu huwa vinaenda. Kwa hiyo Diamond ameonyesha kitu kimoja kwetu sisi wa Tanzania, lakini pia ametuhamasisha vitu vingi sana. Kwa hiyo tunasema tuna kila sababu ya kuendelea kujifunza na kusema Diamond ameiga kuvaa mavazi ya kijeshi. Anyway, yamkini ameiga kwa sababu ndio kafanyia video. Maybe ndio watu wanachukulia tafsiri hiyo. Lakini sisi tunaamini kabisa hakuna kuiga hapo. Kila mtu anakaa chini, ana design kitu cha kufanya, anafanya creativity. Lakini imekuwa board kwa mafans na watu wengine kwa sababu ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye creativity yake pia tuko tunatakiwa tuione kwa upana zaidi ya hivyo ambavyo sisi tulikuwa tunatarajia today, tomorrow and more days. Kwa hiyo na kila sababu ya kusema kwamba sio Diamond ameiga, no, alishawahi kuvaa hivyo, lakini tunazungumzia kwenye kind of video. Hii video yake asingetakiwa tena kuweka some kind of location ambazo ziko hivyo na zilikuwa zina uhalisia huo huo. Alikuwa anatakiwa akae chini afikirie, atengeneze utofauti utakaomfanya kuonyesha kwamba it's Diamond. Yes, tumemsikia, yes, ana uniqueness yake iko sehemu fulani, lakini kwa picha ya Diamond na ukubwa wake na kile alichokifanya ina relate kwamba kile alichokuwa anakizungumza Alikiba siku chache zilizopita, ambako alipakia picha yake akiwa yuko ndani ya vazi la kijeshi, afu akaweka vimoji fulani hivi kama anacheka, alafu akasema soon anataka kutupa surprise, means kwamba ilikuwa ni direct professional kwamba anapeleka ujumbe sehemu fulani na ujumbe umefika, na at the end of the day tukaja tukajua ukweli kwamba ya kumbe ile ilikuwa ni 1 2 3. Anyway, tunajua promo ni kitu kizuri sana, na unapofanya promo ni kwamba unatarajia matokeo makubwa kwa kile ambacho umekitoa na umewekeza for a long time. Mimi ni DJ Dodo. Bana, mimi nimekuambia it's time for me to give you the painkiller, na nimekupa painkiller kwa wale ambao wanaugua wenyewe wenyewe tu kwa kujiuliza why this, why this, then I've answered this is what it is, na ndio itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu nafasi ambayo anayo Diamond Platnumz ni nafasi ambayo lazima anatengeneza ushawishi mkubwa na wigo mpana zaidi wa watu kumzungumzia. By the way, congratulations Video iko poa, iko bomba zaidi. Director ameplay part yake, lakini pia na designer ameplay part yake. Wote waliohusika ku make it happen. Official music video ya #Fine. Then ni nyimbo fulani hivi ambayo hata mie pia inaniendea vizuri, naipenda ile mbaya. Bye bye.